So ukiachana na thermostat, kitu kingine ambacho unatakiwa pia ukizingatia ambacho huwa kina tabia ya kukata moto kwenye hizi gari, kuna kitu kinaitwa PCV valve. Sasa hizi PCV valve tushaziongelea hata kwenye kipindi cha tulikuwa tunafanya review za BMW kwamba kwenye unavyokuwa unawasha gari au engine inavyokuwa inanguruma, ile oil ambayo iko ndani kwa ajili ya kulubricate ile engine, sawa, kuna joto ambalo linatengenezwa ndani ya engine ambayo inapelekea hata ile engine fine, ile oil kuanza fine kuchomwa, ambapo ikianza kuchomwa kuna mvuke ambao oil inakuwa na fine inatoa. Sasa ule mvuke unaenda wapi? Kuna system ambazo zimetengenezwa ndani ya hii gari kwa ajili ya fine, sio hii gari pekee yake, kwa gari nyingi sawa, zimetengenezwa hiyo system ambayo ni kwamba kuhakikisha kwamba ule mvuke una fine unatolewa nje, unakuwa vented out. Sasa unapokuwa unakuwa vented out, kuna mwingine unakuwa vented out, kuna mwingine fine unakuwa bado una fine unarudishwa ndani kwa ajili ya kuwa cooled, alafu unakuwa unabadilika kwa oil tena. Sasa hizo system ambazo zinatumika ku vent out huo mvuke ndio zinaitwa hizo PCV valve. Sasa ni vitu ambavyo ni very easy mtu kuviignore, lakini vikizingua gari inaweza kaa ika misbehave kwa asilimia kubwa sana, ikawa ina fine ina misfire, gari inakuwa ina consumption kubwa sana ya mafuta, umeona? Sasa namna pekee ya kujua kama PCV valve za gari yako zimekufa au zimeweza kufa ni kwamba unatakiwa ufanye kitu kimoja. Unaiwasha gari, sawa? Ukishaiwasha gari yako, njoo ufungue mfuniko wa oil, sawa? Ufungue mfuniko wa oil, alafu jaribu kuurudishia, kuufunga. Ukiona huwezi kuufunga mfuniko kwenye kuubana hivi, unaona kabisa kwamba unakataa, kuna kitu kama kinakusukuma juu, unajua automatically zile PCV valves fine zimeshaziba to a point, nafika mahali ile pressure inakuwa build up ndani nyingi sana mpaka una fine unashindwa kufunika mfuniko. Lakini ukiweza ukawasha gari yako ukafunga vizuri kabisa mfuniko wako hapo chap, inafunga fresh, unajua PCV valves fine ziko vizuri. Kwa hiyo hicho na chenye jambo la kuzingatia. Ni vitu vidogo sana hivyo PCV valve kubadilisha ni very easy sana, lakini ukiviignore inaweza kupelekea matatizo makubwa sana kwenye hizi engine. Kitu kingine pia ambacho huwa chenyewe kina tabia ya kufa cycle, huwa mara nyingi huwa kinakufa kwenye kuanzia kilomita 80,000 mpaka kilomita 100,000 ni cam belt zile, sawa, ambapo cam belt yenyewe imekuwa connected na water pump. Sasa ile belt yenyewe inatakiwa fine ibadilishwe kwa sababu yeah, ina kama inakuwa imeisha tu. Umeona, kwa ikifika around kilomita 80,000 mpaka kilomita 100,000. Usipofanya hivyo again, mwisho wa siku unaweza kushangaa ile belt inafanya inaisha kukatika, ikatika utaua water pump, utaua na adjuster zingine za hiyo belt ambayo inakuja kuwa bili inakuja kuwa ni kubwa sana. Sawa. Sasa mpaka dakika hii kwa mtu ambaye alikuwa na plan kununua Golf, either kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye kichwa chako. Either umeshaingia upepo kwamba mbona kana na matatizo mengi sana, au umeshakuwa excited kwamba nao nimeshajua matatizo, kwa hiyo nitajua jinsi gani ya fine ya kukabiliana nayo. Lakini sasa sisi tunapenda tukuambie kitu kimoja kwamba usiogope. Usiogope jamani. Hii engine ni engine nzuri sana, ni kagari kazuri sana. Hii engine ni ngumu, ni ngumu. Yaani haya matatizo ambayo tunawaambia hapa ni matatizo ambayo ni ya kawaida. Yaani ukienda garage ikatokea imetokea tatizo, ukienda garage hata ukae hata masaa matatu, unakuwa fine, umeresolve ile tatizo, na sio hela nyingi sana fine kufix hivi vitu ukivijua kabla havijatokea. Lakini ukawa mzembe yakakuta kukuta maybe inaweza kukutoa hela nyingi fine kwenye kuya fix. Kitu kingine ambacho ningependa niwaambie tena kwa watu ambao wanataka kununua hii gari ni kwamba ukinunua Golf GTI au GTX kama hizi hapa, kuna option ambazo zinakuja, either unaweza kupata yenye gearbox ambayo ni ya manual, lakini pia kuna gearbox zingine ambazo za kufanya ni za DSG. Sasa hii ambayo tuko nayo in particular sisi hapa ina gearbox ya DSG ambayo ni sasa kwa watu msiojua DSG, ili somo tutawapa vizuri tutakapoanza kufanya review, lakini basically mjue kwamba hii ni gearbox ambayo ni extremely sophisticated, ni gearbox kwa ajili ya performance, ina clutch mbili. Picha linaanzia hapo, clutch ziko hizi mbili. Sasa unaweza kuuliza kwa nini kwenye gearbox una clutch mbili? Well, ni kuhakikisha kwamba unapata smooth gearing, yani kwamba unapokuwa unabadilisha gears zinakuwa smooth and fast as possible. So kitu ambacho nataka niamini kwamba kuna watu ambao tayari wana hizi gari zenye hii gearbox ya DSG ambao tayari wako mjini. Sasa kuna vitu ambavyo watu wengi wameweza kuripoti kwamba hizi gearbox zinazingua, kama inakuwa inashtuka ukiwa mjini, unaendesha gari inashtuka nafanya nini, yani ukishika brake inashtuka. Guys, sio kwamba gearbox ni mbovu. Yani hicho kitu kikitokea, particularly kama una gearbox ya DSG, hicho kitu kikitokea sio kwamba ni mbovu, kwa sababu in reality gearbox za DSG zina struggle kinoma kwenye miji ambayo ina foleni, kwa sababu kuna clutch mbili na zinavyofanya kazi ni kwamba unapokuwa unaendesha, let's say ukiwa gear namba 1, sawa, clutch ya pili inakuwa imeshaingiza gear namba 2, inakuwa isha fine, ipo kwenye mzunguko tayari. Kwa ukaa kwenye situation ambazo let's say unaenda unasimama hapa na hapa, si ndio? Gearbox inakuwa fine, inapata wakati mgumu fine, kwa sababu unashika brake, inatakiwa ipunguze gear, itoke kwenye ile clutch ingie clutch nyingine, iongeze gear. Kwa hiyo kunakuwa kuna jiggering fulani hivi, kwa kama jerkness fulani inakuwa inatokea, gari inakuwa inashtuka unapokuwa unaendesha gari, unaona kama mbona kama gari nikishika inashtuka, gearbox itakuwa mbovu au.
Hapana, sio kwamba gearbox ni mbovu au sio kwamba oil fine imeisha, ni kwamba nature hizi gearbox hazijawa design kuwa kwenye kuendeshwa kwenye miji ambayo na fine hivyo. Yani hii ni gearbox kwa ajili ya performance, kwa hiyo inataka barabara ambayo ni open roads, highways, huko wapi huko utaenjoy kinoma, na consumption yake ni nzuri sana kwenye upande wa mafuta ukiwa unasafiri nayo mbali mrefu. Kwa hiyo kama una face hicho kitu, either una Touareg au una Golf kama hii au pengine una Porsche ina hiyo gearbox, ukianza kuna sio, no, don't worry unless yenyewe ikuletee taa, ikuletee fault kwamba kuna shida kwenye transmission, hapo sawa, lakini other than that you are good. Sawa. So jambo la mwisho ambalo nilikuwa nataka nilimalizie sasa, ngoja tufunge hii, ambao huwa linazikumba sana hizi gari ni kwenye swala la kutu. Sawa. Na kutu inakuwa ni kwenye bodi kama huku, hizi sehemu hizi zinakuwa unapokuwa unatembea kunakuwa kuna maji yanarukia rukia huku, unaweza kaanza kupata kutu ambayo ikaja ikapelekea rangi ya huku kuanza kufine, kuanza kuvimba. Lakini pia hata kwenye cross member huko chini, zile joint zina tabia fine ya kupata kutu ambayo inaweza kafine. Kama unavyofahamu kutu sio nzuri sana, lakini sehemu nyingine ambayo inapata kutu kirahisi sana ni huku nyuma. Sawa? Ukiangalia hii sehemu hapa, hapo ni sehemu ya kufungulia. Huwa mara nyingi unakuta maji yanakuwa yanabaki hizi sehemu huku, alafu yanapelekea hizi sehemu zinaanza kufanya kupata kutu, alafu unakuta rangi inaanza kufanya inaanza kutoka. So I hope mpaka dakika hii mmeshaanza kupata picha exactly ni matatizo gani ambayo hizi gari zinakutana nayo. Na basically ndio hayo matatizo tu ambayo ni matatizo ya kawaida sana, hakuna tatizo ambalo ni sugu. Ndio uzuri wa hii gari, haina tatizo ambalo ni sugu. Matatizo yake yote ni matatizo ambayo yanafixika. Sasa tumeshajibu swali la kwamba, au tumeshawaambia watu tips za kujua kama ukitaka kununua gari ni vitu gani unatakiwa fine uviangalie. Sasa nataka tujibu swali la pili. Volkswagen wao wenyewe kwa maneno yao walisema kwamba hili gari lilikuwa limetengenezwa kwa sababu ya kuwa practical as a family car, lakini pia as a fun car to drive, in terms of sportiness and agility inakuwa na. Sasa tunataka tutest kitu kimoja. Kitu cha kwanza gari kuprove kama gari ni practical as a family car ni kwamba je, inaweza kabeba watu wangapi? And as we can see, mbele unaweza kukaa dereva na abiria watu wawili. Ukija hapa nyuma kuna siti za watu watatu. Sasa ngoja tu test tuone kama tunaweza kukaa watu watatu kweli. Naomba bigi afu na mtu mwingine, naomba aje mtu mmoja. Lakini wakati wengine wanakuja, nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho ni interesting kuhusu hii hatchback ni kwamba unaona ukiingia hapa again wamejitahidi sana kuwa na floor ambayo iko chini, that means nikikaa miguu inakuwa fine, inadumbukia chini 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 chini. Jamani, IST mnaweza mkajifunza kitu kutoka kwenye design kama hizi hapa. Unaona ukikaa unadumbukia chini, hukai kama umekaa huku, kama umekaa unachuchumaa hivi, hapana. However, the problem inakuja kwenye transmission tunnel hapa katikati hapa. Umeona? Sasa huyu mtu wa pili ameshaingia hapo, tumekaa, sogea hivi tuone. Alafu sasa umeona? Tumekaa watu wawili hapo. Well, technically tumekaa wanne kwa sababu Bigi naye yupo kule, kwa hiyo ni watu wanne ambao tumekaa vizuri comfortably. However, sasa tunakuja kuangalia kitu kimoja. Angalia hapa. Umeona? Umeona jinsi gani imeshuka chini. Sasa kwenye barabara za wenzetu hii haina shida. Umeona? Mtu anaweza, kwa sababu kule kwa hamna barabara za vumbi. Kule yenyewe ni lami lami fresh. Lakini kwetu sisi huku ukishakuwa na hii, unaona imeshashuka sana chini hapa, inakuja kuwa tatizo kwenye off road, kwa sababu unakuwa una put so much stress kwenye zile shock ups to a point kama ni mtu ambaye una familia kubwa, watu kama kina Bigi, na kila siku upo nao kwenye gari, utoboi. Yani hizi shock up hazitokaa hata mwaka. Unashangaa fine, unabadilisha. Kwa hiyo ina check hiyo box ya kuwa ni family car, yes, inaweza kubeba watu wengi, lakini wasio watu wazito sana, kwa sababu unaweza unaona inazidi kupanda na kuwa na fine na hiyo issue. Lakini pia tukija tukiangalia kwenye boot size huku sio mbaya. Umeona? Mnakumbuka tulifanya review ya Mercedes-Benz A-Class. Mliona kabuti kake kalivyokuwa kadogo, lakini sasa you can imagine, umeona hii buti yake ilivyokuwa kubwa. Ni kubwa sana. Yaani kabla hata hatujalaza viti hapa, lakini mtu unaweza ukafiti mizigo mingi sana huku juu, huku nyuma kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya familia yako na vitu kama hivyo. Umeona? Ambao this is very very interesting kwa sababu A-Class kwa kweli ilikuwa ina buti dogo sana. Sana. Na mind you, hii viti bado vinaweza kufine, unaweza ukavilaza. Umeona kama hivyo? Kinalala kile kiti kwa ajili ya fine. Yeah. Unakilaza kama hivyo, Unapata space kubwa zaidi kwa ajili ya kuweka vitu vyako. Kama una familia ndogo, labda unaweza ukabeba mizigo mengi zaidi, yanakaa vizuri. Kwa hiyo I'll give Volkswagen a point kwamba kweli it's true, kwa mtu mwenye familia ndogo linaweza likakufaa, umeona. Lakini kama una familia kubwa ambao ni watu wazito, sio choice nzuri sana ya kuwa nayo. Kwa hiyo tumesha prove vitu vingapi? Hivyo vitu vitatu ambavyo sasa mpaka dakika hii kama unafikiria kununua ile gari, umeshaanza kupata mawazo kwamba like na mimi sasa nataka ninunue Golf bwana. Natakiwa ninunue Golf na mimi niende nikawafokee watu. Ukinunua hii gari kuna namna ambayo unatakiwa uli maintain. Kuna vitu, kuna fluid za kuweka, kuna oil, kuna hydraulic ambazo unatakiwa uziweke ambazo zipo kwenye gari ambazo zinatakiwa kwa ajili ya fine kuhakikisha kwamba zinakuwa zina maisha marefu. Nimeshaambia mnaweza mkacheki Molas Lubes, wana oil zote za haya magari, lakini pia unaweza ukacheki Molas Auto Hub Solution ambao pia wana spare zote za haya magari. Kwa watu ambao mnakuwa mna source pengine bwana, au nikinunua hii gari pengine spare zake nitazipata wapi? Spare gari nikaibika mpaka sijui niagize. No, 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 hapana. Hawa jamaa wana spare za magari yote kuanzia Volkswagen, Audi, Porsche, Bentley, Land Rover, sijui BMW, Benz, spare zote. Na hata zile spare ambazo ni ngumu kupatikana pia hawa jamaa wanakuwa nazo. Na ikatokea very rare case kwamba wewe una spare ambayo pengine ni ngumu sana kupatikana, basi hawa jamaa wanaweza kukuagizia na within 4 days au 5 days unakuwa umeipata hiyo spare yako kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unaweza mkacheki pia, and yeah, you never know. Before hatuja go for a test drive, a proper test drive ya gari, kama huja download application ya Cassandra, ingia Play Store sasa hivi au App Store, download application ya Cassandra. Kuna so much information ambazo mkajifunza kwenye app ya Cassandra, kuanzia kama mtu unataka kununua gari, kama unataka kujua let's say maintenance cost za magari unaweza ukajua. Kama unataka kununua let's say Golf, unataka kujua je, naweza nikashalinunua, naweza nikali maintain kweli au litanikanda. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye application ya Cassandra ukajua gharama ya spare zake nyingi sana. Lakini pia unaweza ukasoma makala za hii gari kujua jinsi ya kuishi nalo na namna gani unaweza ukaifanya fine lidumu zaidi. Lakini sio hili gari tu, hata magari mengine pia unaweza ukafine ukayakuta kwenye platform kule ukaendelea kuyasoma na kuyafahamu vizuri. Na kama ni mtu ambaye unapenda safari, adventures, pia kuna series ya off-road mule ndani ambayo unaweza ukaiangalia. Of course everything comes at a price, lakini price yake hii hapa ni ndogo sana. Kwa hiyo